Wanani? Napiga simu hupokei, natuma text hujibu, nagonga mlango muda wote, umejifungia tu humo ndani. Yaani sijui ulikuwa unafanya nini humo ndani?
Sasa wewe Nasra mpenzi wangu, wewe ni mwanafunzi. Simu leo umepiga muda tofauti na leo ni Jumatatu kabisa, siku ya shule. Umepiga saa 4, sasa labda mwalimu amekuta amekunyang'anya simu, angalie mpenzi wako ampiga. Kwa mimi nikajua mwalimu amenipigia. Huo unakuja ile saa 7:30, sije hii saa 6:30, kwa kuna vitu vingine jamani.
Wanani? Hapa ni kwa mpenzi wangu. Nakuja muda wote ninaotaka. Kwanza naomba nipishe niingie ndani.
Kwanza wewe unasoma, ngoja basi kwanza, hebu ngoja, ngoja.
Unanizuia kuna nini humo ndani mpaka unanizuia nisiingie?
Ah, sasa yani unasikia?
Leo leo kazi ipo.
Wanani?
Hmm?
Kuna nini kinachoendelea hapa nje?
Sijui hata na nini kuna nini. Si huyu rafiki yako Nasra.
Nasra, umefuata nini kwa Wanani?
Nimekuja kwa mpenzi wangu. Nikuulize wewe, umefuata nini hapa?
Wanani, huyu ni mpenzi wako?
Mama we.
Eh, huyu ni mpenzi wangu. Huyu ni mpenzi wangu Nasra na wewe ni mpenzi wangu kwa sababu nyinyi wote mnasoma ni wanafunzi. Mimi nilikuwa nasema niwaunganishe ili nipate kimo kizima.
Kwa hiyo wewe Wanani unatuchanganya mimi na Veronica, si ndio?
Niunganishe nusu.
Kunaendelea nini hapa kwanza? Subiri da. Hem, subiri kwanza. Wanani? Hapa kuna shida gani hapa?
Yaani hawa hapa mpenzi wangu. Ah, mimi ni mwalimu wa tuition. Eh, kwa hawa wanasoma huyu na huyu. Kwa hapa walikuwa wanakuja kuniuliza what is biology? Nikamwambia biology is makangability.
Ah.
Eh.
Wanani?
Eh?
Huyo ni nani?
Ni mpenzi wangu anaitwa Epo. Ni mkubwa kuliko nyie kama mnadharau watu.
Kwa hiyo msubiri kwanza. Hawa ni wanafunzi au wachumba zako? Mbona sielewi? Wananiuliza tena mimi nani?
Jamani. Ni wanafunzi hawa. Ah.
Wanani watembea hadi na
Happy. Hapa ndio Goba.
mama, umekuja kufanya nini tena hapa?
Eh.
Wanani unamjua mamangu?
Eh, Mabuba. Karibu mpenzi wangu.
Hey!
Nani?
Jamani.
Mtume Rasuli.